Ndio, ninaitwa Mchungaji Barikieli Panga, ni mkuu wa jimbo la Karatu KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Siku ya jana kwetu ilikuwa ni siku kubwa sana katika jimbo hili, mahali ambapo tuliwapokea wageni 246 wakiwa ni wahubiri ambao wanatumwa kwenye sharika zetu 15 na vituo 83. Hivi vituo vyote vitafikiwa na wahubiri, lakini pia na wapiga tarumbeta ambao wako kwenye jumla hiyo ya 246. Wametumwa wahubiri wawili wawili. Jana ilikuwa ni siku kubwa kuwapokea hapa Karatu, na walipofika kwa kweli waliingia moja kwa moja kazini, walipiga tarumbeta kuzunguka mitaa. Tulikuwa na vikundi viwili vilivyozunguka mji wa Karatu. Ilikuwa ni hamasa kubwa sana, tarumbeta zile kupigwa na kuleta hamasa kubwa, na kwa kweli ilitia moyo sana, na nia yake ilikuwa ni kuleta awareness, kuleta ufahamu kwamba nini sasa kipo kwa wiki hii nzima iliyoko mbele yetu tangu tarehe ile 11 mpaka tarehe 19, ambapo wahubiri kama nilivyosema wametumwa kwa ajili ya kuhubiri katika sharika zetu zote 15 na vituo 83. Nia yetu ni watu wamfahamu Yesu, lakini wale walioko kanisani waimarishwe kwa njia ya semina mbalimbali, na kama ambavyo nimesema kazi imeanza jana. Mheshimiwa msaidizi wa askofu alipokea maandamano hayo ya matarumbeta na wahubiri. Mji ulifurika, lakini pia mji ulihamasishwa. Msaidizi wa askofu akapokea maandamano haya hapa Karatu mjini, ambapo baada ya kupokea tulikuwa na ibada nzuri ya ufunguzi, na msaidizi wa askofu aliwatuma wahubiri hawa kwenda kwenye sharika, kwenda kwenye vituo hivi. Tunamshukuru Mungu, taarifa ambazo tumepata ni kwamba wote wamepokelewa kwenye vituo vyao, na jana wako walioanza jioni ile, lakini rasmi imeanza leo katika sharika zetu zote na katika vituo hivi. Kwa kweli sisi wa Karatu tunamshukuru Mungu sana aliyewaleta wageni hawa kwa ajili ya huduma hii ya kumhubiri Kristo. Lakini pia tunaishukuru sana ofisi yetu ya diocese kwa kuteua jimbo letu la Karatu kwa mwaka huu kupokea ugeni huu wa wahubiri na wapiga tarumbeta. Ni katika jumla ile ile ya kulikuza kanisa lake Mungu kama ilivyo kwenye mpango mkakati wa dayosisi yetu, ile kipaumbele cha kwanza na kipaumbele cha kwanza sehemu ya pili, kukuza kundi, kukuza kanisa la Kristo. Kwa hiyo nimesema kwa kweli ni furaha yetu kuwakaribisha sana timu hii kubwa, na sisi tumewatakia baraka za Mungu kule sharikani. Ratiba itakayofuata ni mratibu na msaidizi wa askofu, na sisi wengine tutawasindikiza kwenda kwenye vituo hivi kuona haswa kazi ambayo imefanyika kule kwenye vituo hivi. Asanteni sana, na neno langu ni lile lile, karibuni sana Karatu, mjisikie mko nyumbani kwake Mungu. Asanteni sana.